Unaweza kuamini kuwa kuna mwanamke anapenda kupendeza kwa mapambo ya thamani, vito na kufurahia maisha mazuri? Ukimpa pesa na utajiri wako, basi utaukuta salama na hata zaidi. Ni subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kuwa sehemu ya mchango wako kuikuza chaneli hii changa kwenye ulimwengu wa YouTube. Leo nina hadithi ya mahusiano ya rapa kutokea Marekani pamoja na mkewe Radric Delantic Davis, mzaliwa wa Bessemer, Alabama, USA. Amezaliwa Februari 12 mwaka 1980. Akiwa na umri mdogo, rapa huyo maarufu kwa jina la Gucci Mane alihamia Atlanta, Georgia. Gucci alianza kuandika mashairi akiwa bado kijana mdogo sana na kuamua kufanya muziki wa rap baada ya kupata hamasa kutoka kwa wasanii kama Master P na The Booming Southern Sound. Kuanzia mwaka 2005 alipoanza kuachia albamu ya Trap House, nyota ikaanza kung'aa na wimbo wa Ice aliyomshirikisha Young Jeezy ukiwa mkubwa. Mwaka uliofuata akaachia albamu yake ya pili ya Hard to Kill. Wimbo wa Freaky Girl ukaingia kwenye chati za Billboard. Kwa kipindi chote anachofanya vizuri kwenye tasnia ya muziki, Gucci alikuwa na matatizo na serikali mara kwa mara kupelekea kukamatwa kwa uvunjifu wa sheria kwa makosa tofauti tofauti. Kwa lugha nyepesi, Gucci alikuwa gangster. Katikati ya mwaka 2010 mpaka 2013 alijizolea heshima kubwa mitaani kwa kuachia kanda mseto ambazo ziliishibisha mitaa. Mixtape kama The State vs Radric Davis, Blueprint 2, Trap God na Writing on the Wall zikiwa na nyimbo zilizobamba mitaa kama Lemonade, Wasted na Spotlight. Radric Davis alikuwa star mwenye ujasiri asiyezuilika na mkali kwenye muziki wa hip hop. Muziki wake ulitamba kila kona mtaani, kwenye klabu na maredio, lakini mafanikio yake yalikuwa na changamoto zake. Madawa na tabia zake vilitishia maisha kabisa na kupelekea migogoro ya kisheria kiasi cha kuangamia. Ndipo Keyshia Cole akaingia kwenye maisha yake. Katika ulimwengu wa hip hop, mahusiano ya kimapenzi mara nyingi hupoteza nafasi, hasa kwa shinikizo la umaarufu, pesa na vishawishi. Katikati ya vurugu zote, gereza na mapambano ya ndani, ilizaliwa hadithi ya kweli ya mapenzi yenye uaminifu, matumaini, mabadiliko ya kipekee kuwahi kutokea hasa kwenye karne hii. Mrembo mwenye asili ya Jamaika aliyekuwa na maono makubwa, mjasiriamali jasiri na mwenye nidhamu ya kipekee, walikutana kwenye moja ya video za Gucci Mane. Baada ya Gucci kumuona kwenye jarida, akamuita Keyshia ashiriki kwenye uandaji wa video hiyo. Walipokutana, hisia zikagonga hodi kwa mshtuko mfano wa shoti ya umeme. Walihisi kuna kitu cha kipekee baina yao. Uhusiano wao haukuwa rahisi, maana Gucci alikuwa kwenye mapambano ya ndani ya kihisia kuishinda nafsi yenye pepo. Mwaka 2014 mambo yalizidi kuwa magumu na mabaya zaidi pale Gucci alipohukumiwa kifungo gerezani kwa kesi ya umiliki wa silaha kinyume na sheria. Kama tunavyofahamu, kesi za silaha sio Marekani tu, duniani kote ni moja ya kesi ngumu kudili nazo. Ndipo Gucci akachukua maamuzi ya kushangaza kwa kumpa umiliki wa pesa zake zote mrembo Keyshia, ambazo ni makadirio ya dola za Kimarekani milioni 2. Kwa huku kwetu tunazungumzia mabilioni ya pesa. Kisha akamwambia, hifadhi hii pesa, ifanyie kazi, jenga ufalme wetu. Wakati watu wengi wakimtupa na kumsahau Gucci Mane, Keyshia hakufanya hivyo na badala yake alikuwa bize kuandika historia yao. Aligeuza hiyo pesa kutoka kuwa dola milioni 2 na kuwa dola milioni 6 kwa kukuza kampuni yake ya vipodozi ya Koi Cosmetic. Kisha akaanzisha Koi Fitness na akawa mfano wa kuigwa na wanawake wengi wenye asili ya weusi, hasa Wamarekani weusi. Akaamua kuyaepuka maisha ya starehe, kujihusisha na skendo, akachagua kubakia kuwa mwaminifu kwa Gucci. Wakati Gucci akiwa gerezani, naye akaona huo ni wakati sahihi wa kubadilika. Akiwa ndani ya gereza, Gucci akafanya maamuzi makubwa na magumu kwa kuamua kuachana na madawa, akawa fiti kiafya, akawa anasoma vitabu, aliandika mashairi na kujitafakari juu ya maisha yake. Ila kitu kimoja pekee ambacho hakubadilisha kabisa Penzi lao halikupungua bali lilizidi kuwa imara zaidi, hasa alipokuwa akimtembelea na kumsalimia mara kwa mara. Baada ya kutoka gerezani mwaka 2016 na kukuta Keyshia ameshafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, Gucci akaamua kuja kwa kasi kwenye muziki kwa albamu ya Everybody Looking, kwa kuwa albamu yake ya kwanza kushika nafasi ya pili kwenye chati za Billboard 200, huku wimbo wake wa First Day Out the Fed ikionyesha Gucci ambaye ameamua kutuliza kichwa. Yawezekana ilikuwa ni ajabu kwa mashabiki kwa mtu aliyekuwa jela kurudi na nyimbo ambazo zinatikisa chati kubwa kubwa, lakini kwa Gucci yalikuwa ni maandalizi ya muda mrefu, sababu alivyokuwa gerezani alirekodi zaidi ya nyimbo 100 kama sehemu ya mwendelezo wa muziki wake. Albamu maarufu za Gucci Mane ni pamoja na Mr. Davis ya mwaka 2017 ikibeba nyimbo maarufu walioshirikiana na Migos, I Get the Bag, El Gato, The Human Glacier ya mwaka huo huo wa 2017, Evil Genius ya mwaka 2018 pamoja na October 2 ya mwaka 2019. Gucci alipoachiwa huru rasmi, watu walishangazwa sababu alikuwa tofauti kabisa. Alikuwa mzima na mtulivu. Alionekana mchangamfu zaidi. Aliporudi alikuta Keyshia amewekeza na kukuza biashara zao na pesa ikiwa imeongezeka kuimarisha himaya yao. Mwaka 2017 Gucci na Keyshia walifunga ndoa ya kifahari sana yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 1.7 iliyokuwa mubashara kupitia kituo cha runinga cha BET. Gucci akamwambia Keyshia kuwa anampenda kuliko hata maisha yenyewe, na Keyshia akamjibu kuwa ulistahili kusubiriwa kwa muda wote. Gucci na Keyshia wameendelea kuonyesha mfano bora wa ndoa wakiwa wamejaliwa mtoto wao Ice Davis aliyezaliwa mwaka 2020, bado akiendelea kujenga biashara, nyumba na urithi wa kifamilia. Huyo ndo Gucci Mane, msela aliyetulizwa na mapenzi ya msichana mrembo kutokea Jamaica, Keyshia Cole. Ufunuo wa makala hii ni kuonyesha ni kwamba kiasi gani mapenzi yana nguvu kwa mwanadamu na matatizo yanaweza kukujenga kuwa mtu bora zaidi. Maana kichwa cha Gucci kilikuwa na vitu vingi kiasi cha kuachia zaidi ya kanda mseto 70 ambazo ni zaidi ya dazeni za album. Bibi Keyshia alifanikiwa kumtuliza na kumtoa kutoka kuwa mtu asiyeeleweka kuwa mfano wa kuigwa kama kaka mkubwa wa hip hop.